Elimu katika mitaa ya mabanda huwa ya changamoto kwa familia nyingi, haswa katika kukimu mahitaji ya wanafunzi na kustahimili gharama ambayo inahitaji kufanikisha elimu katika mitaa hiyo. Baadhi ya wazazi katika shule ya msingi ya Worldcomp Lenana Academy mtaani Dagoretti South wamejitokeza na kuipongeza shule hiyo kwa kuwaelewa na kurahisisha ulipaji wa karo. Wanji Sostin na taarifa kamili.
Mtaani Lenana, eneo bunge la Dagoretti South, jiji kuu la Nairobi, tunawasili kutaka kubaini changamoto wanazopitia wazazi kuelimisha, kuwalisha na kuwavisha wanao kila kuchao. Safari yetu inaanzia nyumbani kwake Teresia Mumbua, mama watoto watano. Faino Zawadi ni mtoto wake Mumbua, anasomea katika shule ya Worldcomp Lenana Academy katika eneo bunge la Dagoretti South. Katika shule ya Worldcomp Mumbua ana watoto wanne wanaosomea hapa. Lakini je, Mumbua anafaulu vipi kuwasomesha watoto wake katika shule hii licha kuwa ana ugumu wa kumudu mahitaji ya familia yake?
Na rafiki yangu akanitafutia nyumba hapa, nikakuja huku Lenana. Nikaelezewa kuna shule by then ilikuwa hapa nyuma ikiwa ya mabati. Nikaenda nikaongea na principal. She was a nice guy. Hakutakuwa unatafuta kidogo kidogo, but wewe leta mtoto, usikae na mtoto kwa nyumba.
Kinachomnyima usingizi kabisa Mumbua ni mtoto wake kitinda mimba asiyejua maana ya kukosa ni nini. Kwa sababu watoto hawaelewi maana ya njaa ni nini, Mumbua amekopa na kukopeana kibandani hadi hawezi akakopa zaidi ya hapo tena.
Nasikia njaa na hauna hata mbele wala nyuma, hauna hata 10 bob. Hiyo nyumba hata ina unga, unaweza sema eti utaamka umkorogee uji. Hebu nisaidie. Namdanganya sweetheart anafaa kukunywa dawa na sina food.
Safari yetu haikukamilikia hapo. Gumosi gupili tulifululiza moja kwa moja hadi nyumbani kwake Dismas Obwanga, mzazi wa mwanafunzi Joseph ambaye pia anasomea shuleni Worldcomp Academy.
Shule ndio nimekuwa kama mzazi for too long, na vile ilihama na haikuenda mbali, ilihama tu karibu na mimi, nikaona siwezi hamisha mtoto. Yeah, and their understanding, ukiwaambia shida yako wanakuelewa.
Kama tu Mumbua, Umbwanga anashukuru usimamizi wa shule ya Worldcomp Lenana Academy kwa kumpumzishia mzigo wa karo na chakula.
Kitu ya kwanza ni kuwashukuru all stakeholders wote wenye walishirikiana wakakaa chini wakaamua wacha tufanye program na ikakaa successful. Hiyo tunawashukuru sana.
Mwalimu mkuu wa shule ya Worldcomp Academy Samuel Ochieng anashikilia kauli kwamba wanafunzi katika mitaa ya mabanda wana ndoto na ari ya kuchupa hata zaidi maishani, ila changamoto zinawazuia kufanya hivyo.
Kids in the slums are very enthusiastic and majority of them want to go higher. So it was actually very hard for us to continue keeping them in a very small and squeezed ground. So we had to look for an alternative.
Matakwa ya Wizara ya Elimu yaliyoacha katika njia panda. Amesema mtaala wa CBC ndiyo mpango mzima kwa vizazi baada ya vizazi.
So we are looking forward to have the greatest number in this school because we have all that it entails to have them here.
Ochieng ameirai serikali, Wizara ya Elimu, mashirika ya kibinafsi pamoja na mbunge wa Dagoretti South John Kiarie kuingilia kati na kuokoa jahazi ambalo linaonekana kuyumbisha na mawimbi mazito ya mvua ya masika ili wanafunzi wasiambulie patupu.
CBC is not just something that is simple, as some of the leaders may think. It really demands.
The government, to everybody out there, Ministry of Education. I know this is a private school. It might not be on top of your priorities, but please make every school on top of your priority.
Eric Mlando, naibu wa mwalimu mkuu na mwalimu wa somo la Kiswahili na historia, vilevile ametilia mkazo hoja ya mwalimu mkuu ya serikali kutilia maanani maslahi ya wanafunzi wenye mahitaji maalum.
Na tungeomba serikali iandae elimu ya kutosha, na kama na serikali, yapo mashirika ambayo ni ya kijamii ambayo yanaweza kuingilia kati na kuandaa elimu kwa wazazi hawa wote kutumia mbinu mbalimbali, hata makanisa, ili hawa watoto waweze kupata elimu kama wale wengine na kuwafikia malengo yao maishani.
Wanji Sostin, TV47.
Tuangazie.